Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea hatua za kusugua G-spot ya mwanamke. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna hatua au kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu wewe mwanaume pale unapokuwa unasugua G-spot ya mwanamke. Kama unavyoona G-spot ya mwanamke. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa G-spot ni kidude laini kama sponji chenye umbile kama kiharage ambacho kipo ndani ya uke kwenye upande wa juu inchi 3 kutoka nje kuelekea ndani. Hiyo ndio maana ya G-spot. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa G-spot ni kidude ambacho au ni sehemu ya mwili wa mwanamke ambayo ipo kama kiharage ambacho kipo ndani ya uke kwenye upande wa juu inchi 3 kutoka nje kuelekea ndani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa G-spot ni kinyamanyama fulani ambacho kipo nje ya mwili wa mwanamke, lakini katika sehemu za siri, lakini inchi 3 kutoka nje kuelekea ndani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa hicho kidude au hiyo sehemu ni nzuri zaidi kuichezea au kuipapasa ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na maandalizi, ili pia mwanamke aweze kufanya au kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili mwanamke unapokuwa unamchezea G-spot aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Hatua ya kwanza au jinsi ya kufanya ili uweze kuchezea au ili uweze kusugua G-spot ya mwanamke ili aweze kukojoa kwa haraka zaidi, lakini ni vizuri zaidi kuzingatia vigezo hivi ili unapokuwa unachezea G-spot au unampapasa mwanamke kwenye G-spot asiweze kupata maumivu. Jambo la kwanza, hakikisha uwe umemwandaa vizuri kuanzia dakika 10 na kuendelea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama unaitamani mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa au uweze kumpapasa katika G-spot, hakikisha uwe umeshampapasa kuanzia dakika 10 na kuendelea. Umeona? Dakika 10 na kuendelea. Hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufurahia zaidi pale unapokuwa unamchezea G-spot. Kwa hiyo hakikisha unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia zaidi. Mfano chuchu, umeona? Chuchu, masikio, kitovu. Hizi ndizo sehemu ambazo ukizipapasa tu mwanamke rahisi zaidi mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Na pia kuna nyonga, umeona? Nyonga, bila kusahau shingo, na bila kusahau wanaita uti wa mgongo. Uti wa mgongo. Katika hizi sehemu unapokuwa unampapasa mwanamke, rahisi zaidi mwanamke kuweza kutengeneza uteuti katika uti wake. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea hata utapokuwa unachezea G-spot ya mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya kabla hujachezea G-spot ya mwanamke, hakikisha umeweza kumwandaa mwanamke takriban dakika 10 mpaka 5, kwa sababu jinsi utapokuwa unamchezea G-spot, utapokuwa unamwandaa mwanamke, rahisi zaidi kutengeneza uteute. Hali hiyo itapelekea wakati unapokuwa unachezea G-spot mwanamke asiweze kupata maumivu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa mwanaume kufahamu hili ili mwanamke unapokuwa unamchezea G-spot aweze kupata raha zaidi, asiweze kupata maumivu kabisa anapokuwa unamchezea G-spot, kwa sababu G-spot ni kinyamanyama fulani kilaini ambacho kama hujamtengenezea uteute ataweza kupata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kupata maumivu kama hujamwandaa vizuri. Pia jinsi ya kufanya ili mwanamke uweze kumchezea G-spot, hakikisha kucha zako ni fupi na mikono yako ni misafi. Tufahamu kabisa G-spot ni kile ni kinyamanyama. Kinyamanyama kilaini ambacho kipo katika sehemu za siri za mwanamke. Kwa hiyo hakikisha kama unatamani kumchezea G-spot mwanamke, hakikisha vidole vyako au kucha zako ni fupi. Kucha zako ni fupi. Hili utapokuwa unamchezea au unapokuwa unampapasa katika G-spot, mwanamke asiweze kupata michubuko wala kuumia, kwa sababu mwanamke akishapata michubuko au kuumia katika G-spot, tendo la ndoa haliwezi kufanyika kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo mwanamke atakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako ni vifupi. Umeona?
Kucha zako ni fupi. Na pia hakikisha mikono yako ni misafi, kwa sababu sehemu za siri za mwanamke zinahitajika yani kuwa safi. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako ni visafi ili mwanamke asiweze kumpa fangasi au bakteria aina yoyote ile, kwa sababu vidole kama ni vichafu lazima vitakuwa na bakteria. Kwa hiyo hakikisha vidole vyako ni visafi wakati unapokuwa unashiriki kutaka kuweza kumchezea G-spot. Na pia jambo lingine, hakikisha uke umeloa vya kutosha. Kwa hapa nitazungumzia ni kwamba kabla ya kuchezea G-spot hakikisha uke wake umeloa, kwa sababu utakuwa umeshampapasa katika sehemu zake ambazo zinaongeza nyege. Mfano kama nilivyozungumza, chuchu, masikio, kitovu, nyonga, shingo, uti wa mgongo. Ukichezea hizi sehemu, umeona rahisi zaidi mwanamke uke wake kuloa kwa uteute, kwa sababu hali hiyo itapelekea hata utapokuwa unachezea G-spot mwanamke hataweza kupata maumivu, kwa sababu uke wake utakuwa umeloa maji au uteute. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo, ili unapokuwa unashiriki kumpapasa au kuchezea G-spot ya mwanamke, mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya, akiwa amelala kitandani, ingiza kidole kimoja kama uke wake uko tight, na zaidi kama uke wake ukiwa sio tight. Kuna wanawake ambao wameshatembea na wanaume zaidi ya kuanzia zaidi wanawake ambao wameshatembea na wanaume zaidi ya watatu, lazima uke wake uwe sio tight. Ni kwa sababu kila mwanaume ana maumbile tofauti. Kila mwanaume ana maumbile tofauti. Umeona? Kuna wale ambao wanaamini kuwa wanavibamia. Umeona? Kuna wanaume ambao wanaamini wanavibamia. Kuna wanaume ambao wanaume umepinda. Umeona? Kwa hiyo hali hiyo, kama umeshatembea na wanaume zaidi ya watatu, umeona wewe mwanamke, lazima uke wako utakuwa so tight kulingana na mwanaume ambaye utakuwa unashiriki naye tendo la ndoa, au kulingana na mwanaume ambaye atakuwa anakupapasa kuingiza vidole. Kwa hiyo hali hiyo, kama we mwanaume ukiona uke wa mwanamke sio tight, hakikisha unaingiza vidole viwili au vitatu, na yaani kulingana na uke wake, ili mwanamke aweze kupata raha zaidi pale unapokuwa unasugua G-spot. Kwa hiyo kama uke wake ni tight, basi ni kuingiza kidole kimoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama ulishashiriki tendo la ndoa na wanaume zaidi ya watatu, basi afahamu kabisa uke wako so tight. Au wanawake ambao wanafanya masturbation ya kuingiza vitu kwenye uke wao. Unakuta mwanamke anaingiza tango, wengine wanaenda mbali wanaingiza hata ndizi. Kwa hiyo hali hiyo lazima uke wako utakuwa so tight, kwa sababu uke wako umefanyaje? Umeutanua zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu au kuvifuata wakati unapokuwa unatamani kuchezea G-spot ya mwanamke, hakikisha unafuata vigezo hivi ili mwanamke aweze kufurahia zaidi unapokuwa unachezea G-spot. Na pia G-spot ndio sehemu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na unatamani mwanamke aweze kukojoa haraka zaidi, ni kwamba ni vizuri zaidi kuchezea G-spot ya mwanamke ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi au kufika kileleni kwa haraka zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini tafadhali unaweza kubonyeza neno subscribe kama hujabonyeza neno subscribe, na pia unaweza kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Lakini kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, unaweza kuwasiliana namba ambayo inapita hapo chini kwa njia ya WhatsApp ili uweze kupata nani tiba hiyo au lishe hiyo ambayo itaweza kusaidia wewe mwanaume unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unatamani kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, basi unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini ili uweze kupata tiba ambayo itaweza kusaidia au lishe ambayo itaweza kusaidia unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kusikiliza.